Tilia kwa kina yatakayojiri kesho kwenye uchaguzi na kukuarifu na yote yatakayoendelea, mtazamaji, kwa hivyo endelea kutegea. Magavana kutoka ukanda wa Ziwa Victoria wametoa wito kwa serikali kuwaruhusu kununua chanjo dhidi ya korona kibinafsi ili kusaidia kukabiliana na maambukizi katika kaunti hizo. Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameshikilia kwamba ununuzi wa chanjo dhidi ya virusi vya korona utafuata utaratibu uliopo wa shughuli hiyo na hivyo basi ununuzi wa kibinafsi hautaruhusiwa. Yanajiri hayo huku serikali ikionya kwamba viwango vya maambukizi vitasalia kuwa juu, ila viwango hivyo vitaanza kupungua baada ya siku 14 kufuatia sheria zilizowekwa ili kudhibiti msambao wa korona.
We are still considering importing especially the testing kits, rapid testing kits, and the vaccine. But we have said we have to engage the national government.
Importing vaccines, question of storage is not really a problem because Kenya has a capacity to store those vaccines. And you know, it's only 45 minutes by air from Nairobi to Kisumu, and Kisumu is within 40 minutes of every headquarters of counties in the Lake Region Economic Bloc. So the logistics of importing vaccines and storing them is not a problem.
There are only three sources of vaccines at the moment. The first one is government to government, dealing with government to government. The second source of vaccines for us is under the COVAX arrangement. The third way of acquisition of vaccines is under the AU facility, the AVAX facility. Remember, when it comes to financing, when it comes to the budget, essentially the budget is one kitty. Whether it is in the counties, whether it is at the national level, these are taxpayers' funds. And therefore we must make sure that they are used as efficiently, as effectively as can be. And therefore there lies the reason why we must consolidate and ensure that we are buying from those facilities to just be sure that A, we are buying efficacious vaccines. Two, we can prove the source of all these vaccines, and that is the only way we can remain also as a nation respected.
Mtazamaji, uhunzi ni taaluma.